Ajali ya basi dogo la abiria lililotumbukia mtoni katika daraja la mto Simiyu, kijiji cha Busalanga wilayani Magu.
Pindi gari inapita, nilikuwa shambani kwangu, nilikuwa nalima, nikasikia kishindo kikubwa sana. Niliposogea karibu, nikaiona hiyo gari inamalizia kuvuka daraja. Baada ya kuvuka daraja, ikaporomoka kwenda kwenye maji.
Ni basi dogo lenye kubeba abiria zaidi ya 40.
Nikakanyaga kile kioo cha mbele cha gari, wakaanza kutoka wale waliokuwa mwanzo. Niliokoa watoto 4 na watu 8.
Niliokoa watu sita na katoto, nilikaona katoto kadogo kalipelekwa na maji.
Manusura walikimbizwa hapa hospitali ya wilaya ya Magu.
Ninahisi maumivu ya mkono na titi hili la kushoto la kulia. Mi wakati ninaanguka lile gari nilistukia tu ninashikwa mkono na konda ninatolewa nje.
Nilikuwa na watoto wawili, lakini nimebahatika kutoa mmoja, mwingine haonekani. Ambaye aliyeonekana ni wa umri wa miaka 3 na miezi 7, ambaye hajaonekana ni wa umri wa mwaka 1 na miezi 4.
Wapo walioruhusiwa na wengine wanaendelea na matibabu hapa.
Tumepokea majeruhi 25 ambao tumewalaza kwenye wodi zetu kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia tumepokea mwili wa mwanaume mmoja tumehifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi 4 tumeweza kuwatoa, tumewahudumia, lakini majeruhi 21 wapo wodini wanaendelea na matibabu, lakini wanaendelea vizuri.
Ni saa 10 za jioni darajani. Juhudi za kulinasua basi zinaendelea.
Sasa gari tumelikagua lote ndani, tumelikagua kwa upande wa nje eneo lote, lakini hatukuweza kupata chochote zaidi. Tumeambiwa kutoa baadhi ya nguo chache na soksi za mtoto.
Ni tukio lililothibitishwa na kamanda wa polisi mkoani hapa Wilbrod Mutafungwa.
Dereva wa gari hilo amekimbia. Jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanyika. Kusema kweli, yule dereva amefanya jambo la ovyo kabisa, kwa sababu hakushiriki hata kidogo kuokoa abiria wake aliokuwa nao.
Hii ni ajali ya pili kutokea katika eneo hili na daraja hili, na hii inatoa chachu kwa mamlaka kuona umuhimu wa kuboresha daraja hili. Kutoka hapa katika mto Simiyu wilayani Magu, naitwa Innocent Alois